Hey guys, I'm back again today na video nyingine, na leo ninataka kuongelea about selling of properties once umechaguliwa green card lottery. Nataka kuongelea about kuuza vitu zako once umeshinda green card. So kuna hili swala ambalo linakuanga kubwa sana kwa watu, ama ni changamoto ama ni swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza kwamba ukishinda green card unafaa uuze vitu zako kabla ama unafaa uuze vitu zako baadaye ama haufai kuuza vitu zako kamwe kwa njia yote moja ama ile nyingine. So this is what it is. Niliwaambia green card application on mwezi wa October inakuanga free, but hapa baadaye ukishachaguliwa, hapo ndo pesa zinaanza kutumika, na niliweza kuwajumuishia, yani kuwapatia ile tu figure ambayo unafaa kuwa nayo ambayo ni from 220,000 pesa ya Kikenya, Kenya shilling, na kidora ni kutoka almost dola 2,000 pale. So hiyo ni medical, air ticket, everything, hadi police good conduct yenye iko hapo, na labda usafiri utakaotumia kwenda pale interview pale embassy na kila kitu. So jibu la kama unafaa kuuza vitu zako kabla uhame America, it depends na how prepared are you financially kuweza kurelocate hapa Marekani. Mungu amekusaidia umepata green card pale mwezi wa tano Mei, umetazama na ukaona umeshinda. Kutoka hapo ni kujaza DS260. Kujaza DS260 maybe hata hujatumia pesa, so umepata 2NL, so unafaa ubook medical appointment, unafaa ufanye KCSE verification na unafaa uweze kuschedule appointment ya pale interview. So pesa zinaanza kutumika hapo. So kitu ya kwanza, uko na zile hela ambazo unafaa kutumia. Kama venye nimekuambia, mtu mmoja adult anatumia allowed to 20,000. So kama wewe ni adult, wewe ni mwanaume na una mke pia, mke atatumia idadi the same na wewe, hata kama itapungua, inaweza pungua na kitu kidogo sana, unaona, kwa sababu kama ni mke hafanyi KCSE verification ama education document verification, ni yule main applicant pekee. So unapata kama wewe uko na mke inakuja asilimia karibu 500,000 pesa ya Kikenya. Unapata pia ukiwa na watoto, watoto yao itakuwa chini, haitakuwa kama ya mtu mzima, lakini pia watoto watagharamika. Kama ni kulipa ndege, mtoto wa miaka 2 kwenda juu utamlipia ndege. Kama ni medical, utalipia huyo mtoto medical hata kama pesa yake ni ya chini. Kama ni kwenda pale embassy pale visa interview, hata mtoto wa siku moja lazima umlipie nini? Visa interview fee. Na hakuna visa interview fee ya mtoto na mtu mzima, zote ni 330 US dollars, unaona? Na kama ni passport hata mtoto wa siku moja utamchukulia passport. So ukiangalia hizo gharama zote, najua ni zinakuletea kichana, zinaweza kukusababishia mawazo mengi kwamba nitatoa wapi pesa. So hili ndilo advice yangu concerning kama utauza your properties ama hufai kuuza your properties. Kama wewe uko na hela za kwenda pale interview na kushughulikia hayo mambo yote, ningekuwa advice usiweze kuuza hiyo shamba yako, ningekuwa advice usiweze kufunga hiyo biashara yako, ningekuwa advice usiweze kufunga chochote kile, kama uko na hela za kugharamia hiyo mambo yote. Kwa sababu gani? Hata ukifanikiwa uje hapa America, by the way, ndoto yako kama ni kuinvest pale Kenya, bado hiyo shamba utaihitaji, unaona? Kwa hivyo usiuze shamba alafu kuja hapa Marekani tena utaki kununua shamba na uliuza ile shamba yako labda na bei ya chini, unaona? Juu wengine wetu wenye hatukukuja na mashamba hapa, sasa tunatia bidii ili Mungu atusaidie tupate pesa tununue mashamba pale nyumbani. So kuna haja gani wewe uko na biashara ama uko na shamba wache umeiuza ama property yako kama nyumba, tena ukuja hapa ukuje ugundue kwamba ulifanya kosa, unaona? So kama wewe uko na zile pesa za kugharamia hiyo mahitaji yote, ningekuomba usiweze kuuza hizo vitu. Bali kama wale mnajua mko kama mimi, mimi niliweza kuuza hata kitanda na mattress kabla hata niende interview. Kwa sababu gani? Niliweza kuchukua loan ya Equity, niliwaambia, nikaweza kuchangishiwa na well wishers. Kuna wenye walinipatia kama 10K, 2K hivi, hata kama sio wengi, na bado hiyo pesa haikutosha. Ningefanya nini? Ilibidi niuze kila kitu changu cha nyumba, nikaongeza na ile saving kidogo nilikuwa nayo, ikafika idadi ya jumuiya 50,000, 50,000 plus ya loan plus hizi zingine zote, nikapata za kwenda medical, nikapata za kwenda pale visa interview, unaona? So kama wewe unajua hauna pesa kama ambayo inaweza kusaidia kushughulikia hizo mambo, unaweza uza vitu, usiuze shamba kwanza na usiuze property yako kama nyumba. Tafuta vile vitu tu ambazo ni za bei ya chini uuze, uweze kupata pesa za kumaliza kama medical na hizi vitu za kabla kabla. Bali ukishika visa na bado hujafikia kupata ya ticket, hapo sina option, bali mimi ninataka nikukuje nikuambie Uza hiyo shamba yako, uza hiyo nyumba yako. Juu sasa hapa unalinganisha a one time opportunity na lifetime opportunity. Umeshika visa ya kuja US, hauna air ticket, uko na shamba quarter. Kata hiyo shamba yako quarter, uza, pata air ticket kuja hapa Marekani. Ukikuja hapa kuwa na goal na lengo kwamba ile shamba yangu niliuza nitaweza kuirudisha, kuirejesha. Kuja hapa Marekani kuwa na goal, ile nyumba yako na property yako uliweza kuuza pale Kenya, utaweza kuirejesha. Bali mimi nimekwambia utaweza kuuza property yako kama umepata visa, umeshika visa mkononi na chenye umebakisha ni ya ticket. Lakini wale hamna pesa kabisa na mko na property na interview ndio imekaribia hivi, kama unasikia ndani yako uko na uhakika kwamba utaenda kupata hiyo visa, siwezi kosa kukuambia uuze, ama naweza kuadvise chukua hiyo title yako, chukua loan, enda pale visa interview. Ukipata visa yako, sasa panga kama utauza hiyo shamba uache umelipa loan, ama ukuja hapa Amerika ukipata kazi sasa uweze kulipa ile loan yako, urejeshewe title yako na maisha iweze kuendelea. So hiyo ndio jibu lenye nilikuwa nataka kuwajibu leo kuhusu selling of properties. Ni hatari sana kuuza property yako kama hujashika visa. Juu sometimes the visa is not predictable na sio given kwamba utaweza uipate pale katika embassy. Lakini kama wewe unajua hauna pesa, uko na kashamba kakuota na visa ndio hii umeiona hapa, umeinusia ndio hii, na hii ni ndoto ya Marekani. Mimi ni nani ni kuadvise ati ukae hapo na shamba kuota, na hii ni opportunity ambayo inaweza kununulia mashamba maekari hapo baadaye, because niliwaambia ukija hapa upate kazi na alafu kuwe na goal yako, kurudisha hiyo shamba ni rahisi, kurejesha hiyo property yako ni rahisi. Ila kama wewe uko na pesa Mungu amekujalia, usiuze chochote, kuja hapa. Jambo la maana, ongezea property yako, invest zaidi ili Mungu akusaidie uweze kuendelea na kuinuka zaidi. Ni hayo tu kwa sasa. Pale YouTube najiita Prince Jack Kenya, ni subscribe na unifollow hapa TikTok. Kwa swali lolote feel in touch ku inbox ama kuuliza kwa video hii. Asante sana na God bless you. Bye.